Huyu sasa ndiye National Director, na tunafurahia kwa sababu vijana najua wamechangamka. Karibu. Thank you. Welcome.
Asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Atukuzwe. Second service Swahili. Amen. Si ndio watu wa kulala Sunday kidogo, si ndio? Mimi ni mmoja wenyu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mchana huu. Jumapili iliyopita nilikuwa hapa na nilitangulia kwa sababu ya maandalizi, na leo nimerudi na shukrani nyingi kwa Mungu. Haleluya. Tumekuwa na kongamano letu la pili katika shule yetu ya wavulana na shule ya wasichana pamoja, na tumeona mkono wa Bwana. Kanisa hili limekuwa la kutusaidia sana, kwa maana Monday tulikuwa hapa na training, Wednesday tulikuwa hapa ibada ya practice, na pia tumeombaomba mambo kadhaa. Nikaambia mchungaji, nyinyi ni jirani, sasa ninaomba chumvi, naomba hili, na tumesaidika kwa sana. Nikaona ni tabia mzuri kusema asante. Kwa hivyo ninawashukuru sana kwa maombi, kwa wale mliotuma watoto, si wamewaambia? Ilishika kuruka. Form ilikuwa noma sana. So tunashukuru Mungu kwa hayo yote. Ninachoomba ni muendelee kutuombea. Kongamano kama hilo tulikuwa na watu 1300. It was very weighty in the realm even of the spirit, hata kwangu. Hata leo kutoka tu kwa nyumba ndio nikuje kanisa imekuwa vita kali sana, kwa sababu I am still feeling the weight. But mkituombea Bwana atatuvusha, na kazi ambayo Mungu amefanya kwa mioyo ya hao watoto ikae zaidi, that it may outlast us in Jesus name. Amen. Ni hayo tu, asante sana mchungaji.
Asante sana Director Tabitha, God bless you. Tumpe makofi. Director alikuwa na uzito mwingi wa hawa vijana. Teenage ndio huwa slippery hata katika jamii, eh? Si unaona hata ile lugha anatumia mimi sielewi. Ile lugha na chapa chapa hapa. Lakini tunawaombea na tunafurahia breakthrough ambao Mungu amepeana. Vijana wetu wameanza kumpenda Yesu. Si unaona kulikuwa na vijana wengi sana katika shule hii, na tunawa claim to Jesus. Hata ile next gen yetu ni kwa sababu tunataka vijana wampende Yesu na wajitoe kwa Yesu. Kwa hivyo na pia njia za kuwa reach sometimes sio kama zile za zamani. Kwa hivyo kuna like sasa hapa kumekuwa na mafunzo mazuri sana ya kureach hawa vijana, na nikaona mahali wamepotelea kwa social media kuna mbinu nzuri za kuwanasa kupitia injili katika social media. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana, na tunashukuru sana Director Tabitha ambaye anasimamia hii idara katika Kenya Assemblies of God, na tunaamini ya kwamba Bwana atazidi kutubariki. Praise the Lord. Nataka tuingie katika giving. I think it's good we stand kidogo tunyoroshe, alafu mnakumbuka njia zetu tatu, tukumbuke tusimame ili tuweze kuomba. Tuna pay bill 400 222. Kwa hivyo tunapotoa fungu zetu za 10 ndio hizo. Tuna hiyo njia ya kwanza ya pay bill, account number 547783 hash, unaweka tithe number pale, alafu ama offering. Njia ya pili ni M-Pesa, ndio hiyo 0746647356, and of course tuna hiyo njia ya tatu tunaleta cash. I want us to pray and then tukaribishe wanakwaya nao pia walete wimbo wao. Baba, twasema asante. Twakushukuru hata kwa wakati huu ambapo Bwana tunakuheshimu na fungu zetu za 10 na sadaka. Tunaomba dhabihu zetu zikakubalike mbele yako, nawe Bwana ukakumbuke kazi ya mikono yetu, na wewe uliahidi kukemea naye haribu, kemea naye haribu mali, kemea naye haribu afya. Tubariki na uwe nasi, na hata waimbaji wetu wanapoendelea na huduma yao waimbaji, tunawaombea baraka. Endelea kuwa Mungu pamoja nasi, kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Karibuni wanakwaya. God bless you.